Ni adui wa wazi. Anakupaje maji unywe, anakupaje chakula unywe? Hutakufa kwa njaa ya siku moja, hutakufa kwa kiu ya siku moja. Bwana asifiwe sana. Hutakufa kwamba unajua nimeshinda na njaa sana, naona amenipa chakula, acha tu nile. Bwana anatulinda tu, Mungu amesema hata tukila cha kuficha. Usijaribu, usimjaribu. Unajua Mungu anachozungumzia ni kwetu, kinywa vitu havituzuru. Lakini vile ambavyo umekwenda mahali huna taarifa, hujui, vimewekwa kimakosa bila wewe kujua, huna habari, hivi atakulinda. Ni chakula umeagiza hotelini, kumbe uko jikoni watu walichanganya na sumu bila wewe kujua, hiyo atakulinda. Lakini sio kitu unajua kabisa huyu ni adui wa waziwazi, halafu unajichanganya. Unakimbia. Angalia. Kwa hiyo kuwakimbia maadui sio udhaifu, bali yaweza kuwa hali ya kuepusha shari. Kuwakimbia maadui sio udhaifu, inaweza kuwa hali ya kuepusha shari. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili pia, au yaweza kuwa hali ya wewe kwenda kujipanga zaidi jinsi ya kupambana nao. Unapomkimbia adui, kuna mambo mawili unafanya. La kwanza, unaweza ukawa unaepusha shari, kwa sababu ukipambana naye hutakubali kushindwa, hutakubali akupiga tu kienyeji, hutakubali hata kama ni sokoni, hata kama ni dukani, hata kama ni hivi. Na kuna wale watu wengine ambao wanakuja makusudi kufanyia vituko katikati ya soko, katikati ya gari, katikati ya basi, katikati, ili tu kireact. Wanasema mnaona mlokole huyo, mnaona, hebu mwangalieni hivi ndio ameokoka nini sasa? Kwani walokole wako hivyo? Kwani wako hivyo? Kwa sababu nafikiri kwamba walokole ni watu wajinga wajinga, wa ovyo wa ovyo na mambo mengine. Adui unakabiliana naye moja kwa moja, na moja ya njia za kukabiliana naye ni kukimbia. Kukimbia si udhaifu. Unaweza kukimbia kwa sababu unaepusha shari, lakini unaweza kukimbia kwa sababu unakwenda kujipanga zaidi jinsi ya kumkabili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usilazimishe kupambana na maadui, hasa hao maadui wa waziwazi. Usilazimishe kupambana nao kimwili, kwa sababu ni lazima Mkristo ufahamu mambo makubwa ambayo ni muhimu uyajue katika maisha yako. Kwenye mambo ya maadui kuna mambo mawili. Kwanza, fahamu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hili jambo tembea ukifahamu. Hatupambani na maadui wa waziwazi kimwili. Kwa nini? Kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hatupambani kwa ngumi, kwa mateke, kwa hivi. Vita vyetu si ya damu na nyama. Hili jambo la kwanza ulijue. Jambo la pili, fahamu ya kwamba vita vyetu sisi si vyetu, ni vya Bwana wa majeshi. Vita si vyako. Wanaopambana na wewe hawapambani na wewe. Kwa hiyo ndio maana usipambane kimwili sana, kwa sababu vita si vyako. Tunakumbuka ile habari ya Yehoshafati. Walisema vita si yetu, vita ni ya Bwana, na wakaenda kwenye mstari wa maombi. Wakati wa vita vya kimwili wakaenda. Na Yehoshafati badala ya kupanga wanajeshi mbele, akapanga waimba kwaya, akapanga pia praise and worship watangulie mbele, wakawa wanaimba, wanajeshi wanakuja nyuma, na ushindi ukapatikana. Kwa nini? Kwa sababu vita si vyetu. Anayepambana na wewe hapambani na wewe, anapambana na ufalme wa mbinguni na ufalme ulio juu. Lazima uweze kujua anayepambana na wewe hutaki kupambana naye kimwili. Kwa nini? Kwa sababu yuko mwenye uwezo wa kupigania ambaye ni Mungu aliye hai. Sema amen. Kuna jambo la pili, jinsi ya kukabiliana nao hawa watu maadui wa waziwazi. Jambo la pili, kama ukimfahamu adui wa waziwazi, unaweza kumpiga kwa upofu. Hebu tuseme wote, kumpiga kwa upofu. Sema tena, kumpiga kwa upofu. Unafahamu Mtume Paulo, nitataja maandiko bila kuyasoma kwa ajili ya muda. Mtume Paulo aliwahi kukutana na mtu ambaye alikuwa mpinzani wa Injili. Na unajua alikuwa adui wa waziwazi. Alikuwa anampinga Paulo na Sila waziwazi, Paulo na Barnaba waziwazi. Alikuwa anapinga mambo ya Injili waziwazi. Na sio kupinga tu, anawapinga wakina Paulo, anasema hawa watu ni waongo, hiyo injili wanahubiri ni ya uongo, hiyo dini mpya wanaeneza, anapinga waziwazi. Na Paulo akamwona ujamaa anapinga, akaacha. Paulo akaendelea kuhubiri injili.
Na alipokuwa anashuhudia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, anaendelea, anaingia pia kwenye nyumba za maliwali, watu wakubwa, viongozi, anahubiri. Na unajua alipokuwa anahubiri katika nyumba zile, baba mmoja alikuwa mmoja wa maliwali, mtu mkubwa mashuhuri, akaokoka, akamwamini Yesu Kristo. Na yule jamaa akawa anawapinga kina Paulo, anakwenda pia kwa wale watu waliookoka, anapinga mmoja baada ya mwingine, hakuna wokovu ukiwa duniani, nyie mnadanganywa, huyo Paulo anadanganya. Anakwenda kwa yule mzee pia kiongozi, akamtia moyo wa kuacha imani, achana hayo mambo, mambo ya watoto, mambo ya vijana, mambo ya yule mzee akafanya vile siku nyingi. Paulo siku moja akamkabili, akamwambia, sikiliza, umekuwa mpinzani wa Injili na umekuwa ukitupinga waziwazi kila mahali tunapokwenda. Sasa nisikilize, hutaliona jua kwa muda. Bwana asifiwe sana. Na unajua aliposema hivyo, ghafla tayari mawingu yakamtokea yale, kipofu, haoni. Bwana asifiwe sana. Unaweza adui zako wa waziwazi ukawapiga kwa upofu. Yawezekana ikawa si upofu wa kimwili, lakini ni upofu wasione ndoa yako, wasione kazi yako, wasione hiyo biashara, wasione huo uchumba, wasione hayo mafanikio, wasione hiyo biashara unayoifanya. Upofu wapige. Ndiyo, kuna watu wengine pia wakati fulani walikuwa ni maadui wa wazi, na unajua walikuwa wanampinga Elisha nabii. Na siku moja wakaenda kwa Elisha nabii, wakazingira ile nyumba, wana masilaha, wakajua leo tunakwenda kummaliza na huyu sasa amekwisha, pamoja na watumishi alionao. Mtumishi wake akatoka nje, alipotoka akaangalia akaona jeshi kila upande. Na unajua alipoona jeshi kila upande akajua leo tumeangamia. Akarudi ndani akamwambia mtumishi wa Bwana, yani ni wakati mzuri sasa, hebu tumuombe Mungu rehema, hebu tutubu pia, maana huko nje kuna maadui, yani tumeangamia, yani tunakwenda kumalizika. Yani alipokuwa anasema hivyo, Elisha akamwambia usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Walio upande wetu ni wengi. Sikiliza mtu wa Mungu, mara nyingi huna haja ya kuogopa sana. Kwa nini? Kwa sababu walio upande wako kwenye kazi yako, kwenye ndoa yako, kwenye hiyo biashara ni wengi kuliko upande wa maadui. Walio upande wako ni wengi, huna haja ya kuogopa sana. Na unajua Elisha akatoka pale nje. Alipotoka akawatazama maadui kila upande. Anasema alipowatazama akasema, Bwana ninakuomba wapige kwa upofu watu hawa. Haleluya. Na alipomaliza wote wakapigwa kwa upofu, wote wakawa hawaoni. Halafu Elisha ndio akatoka pale akawaambia, ni nani mnamtafuta? Wakasema tunamtafuta nabii mmoja anaitwa Elisha. Huyu jamaa amekuwa akitoa unabii huko kwenye nchi nyingine, tunapata shida, anaitwa Elisha, ndio tunamtafuta. Akamwambia twendeni niwapeleke kwake, nifuateni. Yeye Elisha akatumika kuwaongoza maadui, anawaambia nifuateni, maadui wanamfuata. Na ndio maana kama utakuwa imara na kuweza kuwapiga upofu maadui, wewe ndiye utawaongoza kwenye maisha, utawaongoza kwenye biashara, utawaongoza kwenye uchumi, utawaongoza katika huduma. Wapige kwa upofu. Hebu tuseme wote, wapige kwa upofu. Sema tena, wapige kwa upofu. Ndio nimekwambia inawezekana ni upofu wa kimwili unafikiri hii ni sawa kama walivyofanya wao, lakini unaweza ukawapiga kwa upofu wa kiroho, ukamwambia Bwana kwenye maombi, ninaomba kila ambaye ni adui wa kimwili, kila ambaye ni adui wa wazi, ndoa yangu asiione kwa jina la Yesu, watoto wangu asiwaone, hii familia asiione. Na unajua unamaanisha katika hayo, na unapomaanisha mbingu inasikia. Yule mtu anakuwa kipofu katika habari ya maisha yako, katika habari ya ndoa yako, katika habari ya kazi yako, anakuwa kipofu katika habari ya biashara unayofanya, anakuwa kipofu. Kila akitafuta biashara yako aipige vita haipati. Akitaka kwenda kwenye biashara yako akaipige vita anapata ajali huko. Akitaka kuja kwenye biashara yako aipige vita anapata kazi nyingi. Yaani haioni kwa vyovyote vile. Sema amen. Unajua mimi nilipookoka nilibadilisha jina. Sasa mimi nilibadili, mimi ni mimi lakini nilibadili. Mimi nilikuwa na jina la Kiislamu. Kwa nilibadilisha jina. Kwa nilipobadilisha jina na mambo mengine, na nishakwambia kule kwetu walikuwa Waislamu waliobobea. Babu yangu alikuwa makamu shehe mkuu wa mkoa wa Tanga, mkoa mzima. Makamu shehe mkuu alikuwa ni babu yangu mzaa mama. Kwa ni eneo ambalo ni kubwa sana.
Kwa hiyo nilipookoka, ndugu wote walipinga, ndugu wote walikataa, mimi nilielewana na ndugu zangu baadaye sana, baada ya kuona kwamba nimemaanisha katika hicho ambacho nimekifuata. Ni baadaye sana, lakini kabla hapo walinipinga, walikataa, walifanya hivi. Na unajua mkoa wa Tanga wanaamini pia waganga, walikwenda pia kwa waganga. Lakini mimi najua kilichotokea. Walipokwenda kwa waganga, walikuwa wanaita hayo mabakuli yao na matunguli yao na manini, walikuwa wanaita lile jina la zamani. Kwa sababu mimi nimebadili kupata jina jipya, walikuwa hawanioni kwenye matunguli. Haleluya! Haleluya! Walikuwa hawanipati. Bwana asifiwe sana. Unaita hivi, inatokea damu ya Yesu. Sema amen. Kwa hiyo wapige kwa upofu. Hebu sema adui zetu. Sema adui zetu wanaotufuatilia mchana wa leo, na wapiga kwa upofu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo wanaoandika peke yao, Matendo ya Mitume 13:8 mpaka 11. Hii ni kwa habari ya yule mtu ambaye alipigwa upofu na Paulo. Matendo ya Mitume 13:8 mpaka 11. Lakini kwa habari ya Elisha na hao watu ninakwambia, Wafalme wa Pili 6:17. Wafalme wa Pili 6:17 mpaka 20. Ndoa yako, kazi yako, biashara yako, uchumba wako, huduma yako, familia yako na watoto wako, lazima uhakikishe adui wanapigwa kwa upofu. Adui wakipata nafasi katika vitu hivyo, wanaweza wakaharibu familia ama huduma ama chochote. Ni jambo ambalo ni muhimu uweze kujua. Kuna kanisa moja niliwahi kusikia na kwa kweli lilinisikitisha sana niliposikia habari zake, na mimi nikawafundisha kitu cha tofauti kidogo, kwa sababu wao walisema lile kanisa hakuna mtu anayeshuhudia. Yaani wanaogopa kushuhudia matendo makuu aliyotenda Mungu, wanaogopa. Kwa nikauliza ni kwa nini? Kwa nini wanaogopa kushuhudia? Wakaniambia kwanza, ukishuhudia unaweza ukalogwa. Hili jambo la kwanza, kwamba ukishuhudia unaweza ukalogwa. Sasa nikajiuliza, unashuhudia kanisani afu unaweza ukalogwa, ina maana kwamba kanisani kuna wachawi. Okay, sawa, wacha tuache hivyo. Wakasema lakini jambo la pili, ukishuhudia kwamba umefanikiwa, eti unafungua milango ya watu wanaokopa, wakopaji wanakuja kwako. Bwana asifiwe sana. Nikashangaa, nikasema wengine wakija kwenye makundi sasa wao ndio wafundisha kitu tofauti. Lakini nataka niseme ni kwamba adui wapige kwa upofu, wasione unayoyafanya. Bwana asifiwe sana. Okay, sawa. Kwa nini? Kwa sababu nimekuwa nikisema hata hapa kanisani, ushuhuda unamtukuza Mungu, ushuhuda unamwabisha shetani, ushuhuda unawatia wengine moyo, ushuhuda pia unakupa wewe tumaini la jinsi ambavyo unaweza ukaendelea. Kwa hiyo wapige maadui zako kwa upofu. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu. Najaribu kuzungumzia njia ambazo ni za kukabiliana na maadui wa wazi. Hawa ni maadui wa wazi ambao unawashughulikia nao, nashughulika nao. Kwanza, unaweza ukachagua njia ya kuwakimbia. Hii ni njia ya kwanza. Na unawakimbia mpaka lini? Mpaka watakapoondoka, mpaka watakapoacha kufanya kuwa maadui, mpaka watakapokufa pia. Inawezekana. Mpaka watakapokufa. Inawezekana. Lakini njia ya pili nimekwambia wapige kwa upofu. Iko njia ya tatu. Kuna nguvu ambayo iko ndani ya kila mmoja. Ndani ya kila mmoja iko nguvu ambayo hiyo nguvu huwa inamwezesha kukabiliana na vitu, kukabiliana na mambo, kukabiliana na changamoto. Sasa wanapotokea maadui hawa wa waziwazi, Mungu atainua hiyo nguvu ndani yako iweze kuwakabili maadui. Sema amen. Na ndio maana unaweza kuona Daudi alimshinda Goliati kwa mfano. Daudi alikuwa kijana mdogo, hakuwa anajua vita, hakuwa amesoma sana, hakuwa jemedari wa kijeshi, lakini alimshinda Goliati Kwa nini alimshinda Goliati? Kwa sababu kuna nguvu iliyokuwa ndani yake, na ile nguvu Mungu aliinua, ile nguvu ndio iliweza kumshinda Goliati. Unafahamu watu wengi walioshinda katika Biblia, unapofuatilia, tafuta yote ambaye ameshinda kwenye Biblia, kuna nguvu iliyoko ndani yake ndio iliyomwezesha kushinda. Kwani wewe Danieli anapotupwa katika tundu la simba, Danieli ana uwezo gani? Ana nguvu gani? Ana ujuzi gani? Ana akili gani ya kukubali kuingia kwenye moto? Lakini anapokubali kuingia, ni ile nguvu iliyoko ndani yake inainuliwa na kujua kwamba nitashinda katika hili na katika lile aliwashinda maadui. Lakini angalia Shadraka na Meshaki na Abednego, wanatupwa kwenye moto. Wanapotupwa katika moto, wanakuwa tayari kutupwa kwenye moto na wanajua kwamba Mungu anaweza akawaokoa. Nini kinachowafanya wajisikie hivyo kwamba wanaweza kuingia kwenye moto? Kwa sababu kuna nguvu iliyoko ndani yao. Ile nguvu inawaambia hata katika moto mwaweza msiteketee. Na watu wamejipanga wote kinyume, maadui wako waziwazi kabisa. Mfalme anawaambia wazi, mimi ni adui, hamtaki kuniabudu, hamtaki kuabudu sanamu yangu, mimi nawatupa kwenye moto. Ni adui wa wazi. Lakini hawa wanajua iko nguvu ndani yao ambayo inaweza kuinuka. Sikiliza nikwambie, Isaya 59:19, tusome hilo. Isaya 59 mstari wa 19. Isaya 59, twende pale mstari wa 19 sasa.
59:19 anasema, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua. Maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao, uendeshwao kwa pumzi ya Bwana.
Uendeshao kwa pumzi ya Bwana. Alafu mstari wa 20 anasema, na mkombozi atakuja Sayuni kwao waachao maasi yao katika Yakobo, asema Bwana. Katika changamoto zozote mkombozi atakuja kutoka Sayuni. Lakini unapoangalia maandiko mengine kwa wanaoandika peke yao, Waefeso 3:20, Biblia inasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Atukuzwe awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Anasema kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Waefeso 3:20. Kuna nguvu ziko ndani ya kila mtu. Sasa Mungu anatukuzwa na anafanya mambo makubwa na ya ajabu, lakini pia anatushindia dhidi ya maadui, lakini kutokana na ile nguvu itendayo kazi ndani yetu, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na ndio maana kuna andiko lingine katika Mithali 24:10 anasema, kama kwenye maisha ya kawaida tu, Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, ukizimia siku ya changamoto, ukizimia siku ya shida, anasema nguvu zako ni chache. Maana yake ni nini? Unapoona unashindwa katika mambo magumu, unapoona unakwama kwenye mambo magumu na unazimia, unakata tamaa, maana yake ni kwamba nguvu zako ni chache. Nini unatakiwa? Kwa sababu unazimia, umwambie Bwana, nijaze nguvu, zile nguvu ambazo utaziinua niweze kushinda wakati wa majaribu na shida mbalimbali. Nakumbuka miaka ya nyuma iliyopita tuliwahi kuambia hapo tena, tuliponyang'anywa kiwanja pale Kosata, tuliponyang'anywa wakati ule hakuwa na njia katika hali ya kawaida. Ilikuwa wakati wa tamaa, wakati wa kuchoka, wakati wa kushuka moyo ama chote, lakini Mungu aliinua ile nguvu iliyoko ndani ikatuwezesha kukabili ile hali ambayo ilikuwepo. Hata kanisa lilipopita katika vita, lilipopita katika changamoto mbalimbali, nani alitusaidia? Ni Mungu aliinua ile nguvu iliyoko ndani yetu. Ukiamini kuwa kuna nguvu ndani yako, Mungu yeye atatuma uwezo, Atatuma nguvu ya kuinua hiyo nguvu iliyoko ndani yako, na hiyo nguvu itakupatia upenyo. Watu wote walioshinda katika Biblia, fata yeyote yule, ni ile nguvu iliyokuwa ndani yake peke yake. Na ndio maana kwa watu, kwa mfano wanandoa, kule kuwa mwili mmoja kwa jinsi moja ama nyingine, nguvu hii inatenda kazi pamoja kwa wanandoa. Mungu akimtia nguvu mume wako, na we mke umetiwa nguvu. Mungu akimtia nguvu mke wako, na we mume umetiwa nguvu. Zinakwenda kwa pamoja. Ni kitu ambacho lazima uweze kufahamu, na ndio maana lazima kutegemezana. Yawezekana adui wa wazi akataka kuvamia familia, akataka kupiga familia, baba anaweza akasimama, na kama baba hajasimama, mama anaweza akasimama. Angalia wakati wa tukio la Nabali. Nabali katika Biblia inasema alipokuwa adui wa kina Daudi na Daudi wakawa adui zake, Daudi alipanga kwenda kumshambulia. Alikuwa kama adui, walikuwa kama maadui, anapanga kumshambulia, kakusanya vijana, kakusanya wanajeshi, wanakwenda kumshambulia Nabali. Na wangemshambulia Nabali, wangeshambulia nyumba yake, mke wake, watoto wake na familia pia. Lakini ile nguvu inayotenda kazi iko ndani pia ya yule mama Abigaili. Biblia inasema ile nguvu ikainuka kwa yule mama, na ilipoinuka akajua, ingawa mume wangu ni mpumbavu, kama lile kundi ambalo tumesema, ingawa mume wangu ni mpumbavu, ingawa mume wangu ni mjinga, ingawa mume wangu ana maadui wengi wa ajabu, lakini mimi kama mwanamke nitasimama. Na ndio maana wanawake, sikilizeni, usilaumu kwa habari ya mume wako, sijui kimepanda kimeshuka. Wewe kama mwanamke simama na chukua hatua kwa ajili ya nyumba yako, chukua hatua kwa ajili ya familia na kwa ajili ya ndoa yako pia. Hata mwanaume usilaumu kwa habari ya mke wako. Wewe unalo jukumu kama baba katika familia, unalo jukumu kama baba kwa watoto wako, unalo jukumu la kusimama kama baba. Ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Angalia familia, kuna nguvu inayotuwezesha kuishi na wale ambao tunaishi nao, na ndio tunaweza kukaa miaka 3, 5, 10, 20. Iko nguvu. Wakati mwingine tuna tabia ambazo ni tofauti, lakini ile nguvu inayotenda kazi inatusaidia kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Bwana Yesu ainue nguvu ndani yako, ainue nguvu ndani yako ya kushinda maadui wa wazi, ya kushinda maadui wa wazi, ya kushinda maadui wa wazi. Watakuona hivi wakizani kwamba wamekumaliza, kesho wanaona umeamka salama. Wakizani kwamba umekwisha, kesho umeamka salama. Wakizani kwamba wameloga usiku kucha, kesho hutaamka, asubuhi ndio wanakuona umeamka, una afya njema. Bwana asifiwe sana. Iko nguvu. Laiti kila mmoja angelitamani, na mchana wa leo namwambukiza kila mmoja nguvu hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Pokeeni nguvu za Bwana, pokeeni nguvu za Mungu, ziinuke na kuwatetea, ziinuke na kuwapigania katikati ya maadui. Adui wanaofikiri umekwisha watakuona ukistawi, watakuona ukikua, watakuona ukiimarika, watakuona kwa sababu ndani yako iko nguvu. Ile nguvu ndio ambayo Yesu Kristo alisema, kaeni kwanza Yerusalemu, msitoke mpaka mpokee nguvu, ili mkikutana na maadui wa wazi, hata kama watawapiga, hata kama watawaua, hata kama watakataa Injili, ile nguvu itawawezesha. Hiyo nguvu iliwawezesha hata walipo mkata kichwa Petro, walizani wamemaliza, lakini ile nguvu ya Injili bado iliendelea. Hiyo nguvu tunahitaji watu wa Mungu. Ili tuweze kushinda tunahitaji watu wa Mungu. Ili kuweza kushinda tunahitaji hiyo nguvu. Iko nguvu. Hii ni njia ya tatu ya kuwashinda maadui wa wazi wazi. Iko njia ya nne sasa. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Mithali 4:23 kwa wanaoandika. Mithali 4:23. Ni muhimu tuweze kufahamu, unapotaka kuwashinda wa maadui wa wazi wazi, ulinde sana moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moja ya mambo ambayo adui wa wazi watafanya ni kukuchafua moyo, ni kukuharibu moyo. Maadui wa wazi huwa ni waajabu sana. Unaweza ukawa baba huko nyumbani, huna habari, unasikia tu kuna baba mmoja akakutana na mke wako kule ushirika neema, kamtukana kweli. Yaani wanatafuta vitu fulani viinuke ndani yako ili wachafue moyo wako.
Unaweza kukutana adui wa waziwazi. Unajua inatokea wewe na mama mko mahali fulani au hivi, unapata tu habari kwamba kuna baba mmoja kampiga mtoto wako kule KCMC. Ala, kuna vitu unataka kuinuka ndani yako. Lazima ulinde moyo, kwa sababu moyo wako unapochafuka utakosa amani. Sasa utakapokosa amani, moyo wa mwanadamu unapochafuka unakosa amani, na unapokosa amani kutoka ndani, kunainuka hasira, kunainuka chuki, kunainuka uadui, kunainuka kutokusamehe, kunainuka ugomvi ndani ya mioyo, kunainuka kitu. Sasa shetani anajua vinapoinuka vile, moyo unapochafuka, anapata mlango kirahisi kupitia ile hali ya chuki, kupitia ile hali ya kutokusamehe, kupitia ile hali anapita pale ili aweze kushambulia. Anafahamu kwamba moyo wa mtu unapoharibika huwa ni mlango ulio wazi kwa shetani. Kwa hiyo kwa jinsi yoyote na kwa gharama yoyote, linda moyo wako kuliko vyote ambavyo unalinda. Unafahamu, hivi karibuni kwa mfano katika nchi yetu kuna tukio la waimbaji fulani ambalo lilitokea, na unajua lilipotokea wakawa wanalumbana kidogo kwenye mitandao ya kijamii, na walipolumbana kidogo, mwimbaji mmoja akajitokeza mbele ya vyombo vya habari na mbele ya watu wengine akaomba msamaha, akasema mimi naomba anisamehe huyo mwenzangu, lakini pia wachungaji wanisamehe, makanisa pia yanisamehe, na yeyote ambaye amekwazika kwa jambo hili lilivyotokea, kwa sababu sisi ni vioo vya jamii, naomba pia anisamehe. Na unajua baada ya maneno hayo tayari mioyo ya watu wote ikatekwa kumwendea huyu. Angalia, karibu watu wengi wakamwelekea yeye zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya ule moyo wa kuachilia, ule moyo wa kusamehe. Unaona, kwa sababu huko ndiko Mungu aliko. Unaona, ule moyo ukafanya watu wengi kumkubali. Sasa tunapoweka chuki, tunachukia wake zetu, tunachukia waume zetu, tunachukia watoto, tunachukia wafanyakazi wengine, tunachukia wahudumu wengine katikati ya kwaya, tunachukia ndugu zetu kwa jinsi moja ama nyingine, tunafungua hii milango. Unafahamu, moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unaweza hata kwa aina moja ama nyingine kuinua kiburi ndani yako. Moyo unaweza kuinua kiburi kwa sababu unashika pesa kidogo. Moyo unaweza kuinua kiburi kwa sababu labda una nguo ya kubadilisha. Moyo unaweza kuinua kiburi kwa sababu, lakini usipoulinda, mara nyingi moyo ni mdanganyifu. Tatizo unapoinua kiburi, kiburi kinatangulia maanguko. Yaani mara nyingi kiburi kikiinuka, jua kuanguka kuko karibu. Ndio tatizo ambalo lipo. Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa wanyenyekevu neema. Mtu ambaye ni mnyenyekevu anapewa neema, lakini mtu ambaye ana kiburi, Biblia inasema kinatangulia kwenye maanguko. Mara nyingi moyo unaweza ukakudanganya na kumfanya mtu ajihesabie haki. Unaona, unapoona ile hali ya kujihesabia haki. Alitokea baba mmoja katika Biblia tunasoma, walikwenda wawili hekaluni na mmoja alisimama upande ule. Yeye alikuwa kwa kweli ni tajiri, alikuwa pia anatoa masadaka makubwa, alikuwa anatoa pia zaka, anatembelea pia wachungaji na mambo mengine. Halafu mtu mwingine alikuwa ni masikini, alisimama upande huu, naye alikuwa anaomba. Na unajua yule ambaye alikuwa anajihesabia haki aliposimama kule akasema, Bwana ninakushukuru, maana mimi si kama watu wengine kanisani. Mimi huwa natoa zaka, nafunga mara kadhaa kwa siku na kwa wiki pia ninafunga, na nimekuwa nikitoa zaka mara kwa mara, na tofautiana sana na watu wengine. Najua kwamba Mungu unabarikiwa sana na mimi. Na unajua yalikuwa ni maombi yanaonekana mazuri, alikuwa anatoa zaka, anahudhuria vipindi, alikuwa mwepesi tu, lakini kiburi kile cha kujihesabia haki ilikuwa ni tatizo. Palikuwa na baba mwingine upande huu, yule mtu mwingine akasema, Bwana, akiwa ameinamisha kichwa, hata hakuweza kunyanyua mikono yake juu kwa sababu anajua hali yake. Anasema, ni rehemu mimi mwenye dhambi, mimi ambaye nakuhitaji wewe katika kila hatua, mimi ambaye nakuhitaji wewe katika maisha. Biblia inasema Yesu akasema, aliyepata rehema mbele za Mungu ni yule anayeonekana hana kitu. Kiburi ni tatizo hata kwenye ndoa zetu. Kiburi ni tatizo hata kwa watoto wetu. Kiburi ni tatizo hata kwa wake zetu au kwa waume zetu. Kiburi ni tatizo hata kwa wazazi wetu pia.
Lazima tuwe tayari kukataa kiburi. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Mchana wa leo nakataa kiburi.
Mchana wa leo. Nakataa kiburi.
Nakataa kiburi.
Nakataa kiburi.
Nakataa kiburi.
Nakataa kiburi.
Nakataa kiburi kwenye maisha yangu.
Nakataa kiburi.
Kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha yangu. Kwa jina la Yesu.
Kiburi hakiwezi kumfikisha mtu mahali. Hakiwezi. Hakiwezi. Biblia inakataa kila mahali, maandiko yanakataa. Yanakataa toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Yanakataa kwamba Mungu anawapinga wenye kiburi. Biblia inasema lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapa neema ni nini? Ni upendeleo ambao mtu hakustahili, ni nguvu ya kuwezeshwa katika mambo. Angalia, ndivyo Biblia inasema. Kwa hiyo linda moyo wako na kiburi, chuki, hasira, kutokusamehe na mambo mengine. Mambo mengine yakitokea onekana kama mjinga tu, onekana kama mtu wa kawaida tu, lakini Mungu anajua kwamba wewe ni mtu wa jinsi gani. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na hii ni njia ya kuwashinda maadui wa waziwazi. Bwana asifiwe sana. Ni ajabu sana. Ni njia ya kuwashinda maadui wa waziwazi. Kulinda moyo wako ni kuwashinda maadui wa waziwazi kabisa. Mimi mara nyingi watu wamekuwa wakitokea, labda anakuwa adui wa kanisa au anakuwa adui wa wazi, anafikiri labda nitajitokeza, labda nishindane naye, labda nipambane naye ama chochote. Mimi si mtu wa hivi. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka miaka ya nyuma hapa, baba mmoja binti yake alikuwa anataka kuolewa kwenye kanisa hili. Na alipokuwa anataka kuolewa kwenye kanisa hili, yeye huyo baba alikuwa hataki. Na unajua kwa sababu alikuwa hataki, alikuwa anafikiri mchungaji amewatia moyo waoane, huyo binti aletwe tu hapa na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo siku moja nikakutana naye, nilipokutana naye akaniambia, leo nimekupata mchungaji. Nikamwambia, unasemaje? Sasa leo sasa ndio nitakuonyesha, itabidi tupigane. Na unajua anafungua mikono ya shati, anakunja shati ili anakunja eti mkono huku, alafu anakunja mkono huku. Mimi nikatazama nikasema hizi ngumi za kupigana mpaka mkunje mashati. Ngumi zinapigwa tu, mashati hapo hamna zinatandikwa. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi za kukunja mashati. Nikamwambia sikiliza, unapigana nani? Mimi sipigani. Hey, wewe unataka binti yangu aolewe huko kwenu kwa sababu gani? Kwanza mimi nimekataa kama mzazi. Nikamwambia umekataa, si umwambie binti yako nyumbani. Bwana asifiwe sana. Mwambie binti yako nyumbani kwamba siolewe huko anakolewa, sio mimi. Mimi wakija wameelewana, wamepatana, najua ndoa ni watu wawili, watafunga ndoa. Bwana asifiwe sana. Akaniambia kwa hiyo nataka tupigane. Nikamwambia hamna, hupigani na mtu yeyote hapa, kwa sababu mimi nguvu zangu sio za kimwili. Sema amen. Na vita vyangu si vyangu, ni vya Bwana. Sema amen. Na kwa sababu hiyo maisha yakaendelea. Yule baba mpaka leo tumekuwa marafiki. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa marafiki. Hata kwenye sherehe hapa ya miaka 25 alikuja kanisani. Sema amen. Sema amen. Sawa. Nitakueleza mambo mengi. Linda moyo wako kuliko chochote ambacho unalinda. Kwa ajili ya muda dakika 5 sasa nikwambie jambo la mwisho. Linda sana chanzo cha asili ya nguvu zako. Hebu tuseme haya maneno, linda sana. Twende kwa sauti, linda sana chanzo cha asili ya nguvu zako. Unafahamu maisha yetu ya kiroho yana asili ya nguvu zake. Kuna watu ambao asili ya nguvu zao ni maombi. Linda sana hiyo. Kuna watu ambao asili ya nguvu zao ni ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba. Linda hiyo. Kuna watu ambao asili ya nguvu zao ni uimbaji. Linda sana hiyo. Kuna watu ambao asili ya nguvu zao ni utoaji. Linda sana hiyo. Kuna watu ambao asili ya nguvu zao ni kutumika, wengine ni kusaidia wengine. Linda asili ya nguvu zako. Miaka ya nyuma niliwahi kuambia hapa, sisi tuliwahi kupita kwenye changamoto sana. Niliwahi kusema tena hapa na labda mahali pengine. Na tumepita kwenye changamoto sana ya kila kitu, ya chakula, ya mavazi, ya vinywaji, ya chochote. Yaani kila kitu ni shida, ugumu wa watoto shule, wa chochote, kila kitu ni kigumu. Lakini tukamwomba Mungu. Tulipomwomba Mungu, Mungu akasema tu wazi kwamba ili kuleta suluhisho na chochote kile mnachokihitaji, nataka mshuhudie Injili.
Nataka muihubiri Injili. Na ndio maana mimi ikifikia habari ya kushuhudia, habari ya kuhubiri, yani wala sijiulize mara mbili, kwa sababu najua kuna asili ya nguvu zetu. Mama Askofu hapo, kuna wakati fulani wale maadui wa wazi, huwa wakati mwingine wanaweza wakaja wakakwambia kabisa waziwazi. Alikutana na mama mmoja, yeye huwa ni adui wa waziwazi. Kwa hiyo alipokutana naye akamwambia, yani wewe hayo magoti yako huwa yanakusaidia sana, hayo magoti yako huwa yanakusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Maana yake wanatikisa vibuyu, wakirudi wanakutana na magoti. Mtu yuko magotini. Sema amen. Wanajua hapa tumemaliza, wakimtafuta wanamkuta magotini. Akamwambia, wewe hayo magoti yako yanakusaidia sana. Kila mtu ana asili ya nguvu zake. Sasa unaona kwa mfano Samson, Waamuzi 16, ile andiko utalisoma kwa sababu ya jinsi lilivyo. Samsoni alikuwa mwanaume wa ajabu. Samsoni alikuwa mnadhiri wa Bwana. Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa akifanya kazi ya Bwana. Samsoni alikuwa mtu wa kipekee. Lakini alikuwa na binti mmoja ambaye ni mchumba wake, binti ambaye ni mpenzi wake, na huyu binti ambaye ni mpenzi wake kuna maneno alimwambia. Na haya maneno mimi ninashangaa Samsoni kwa nini hakuyavumbua. Haya maneno kwa nini hakuyaona wazi, na kwamba ilikuwa ni mtego wa hali ya juu. Waamuzi 16 mstari wa 6. Angalia maneno ambayo huyu binti anaitwa Delila, alikuwa rafiki yake, mchumba wake. Angalia maneno ambayo anamwambia.
Waamuzi 16 mstari wa 6 anasema, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi.
Angalia, tafadhali ni mchumba wake, ni mpenzi wake, mpendwa wake. Anamwambia tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi.
Na jinsi uwezavyo kufungwa,
Na jinsi uwezavyo kufungwa Ili uteswe.
ili uteswe.
Bwana asifiwe sana. Asante, unaweza kukaa. Hivi jamani, hayo maneno unahitaji mpaka Roho Mtakatifu ashuke akwambie utateseka ukitoa siri, utateseka wewe, kuwa makini. Hayo maneno si yanajitosheleza jamani. Bwana asifiwe sana. Anasema tafadhali mpenzi, nimefurahi sana kwa zawadi ulioniletea, nafurahi sana, ila kuna kitu nitaka nikuulize. Anasema niambie mpenzi, unasemaje? Anasema hivi, hebu niambie asili ya nguvu zako nyingi ni nini hasa, na jinsi gani unaweza kufungwa ili uteswe. Sijui kama tutamkuta mbinguni huyu baba. Tukimkuta tutamuuliza, hivi Samsoni, nini hicho kilikuwa pale? Na unajua, na ndio maana hata wanawake, kama ingekuwa ni semina ya wanawake, hakuna mkate mgumu kwenye chai. Mume wako anakushinda wewe, geuza geuza, mweke kifuani, mweke hapa kwenye mapaja, mwambie niambie asili ya nguvu zako. Samsoni kakaa tu namna hii, anashikwa kichwa tu hivi. Anasema unajua mimi, anasema umeshanidanganya mara nyingi, lakini yani nahisi kama unanidanganya tena. Haleluya! Na unajua Samsoni na alishadanganya mara kadhaa, alishasema uongo mara kadhaa, alishakataa mara nyingine, alishakataa. Na huyo ambaye tunazungumza habari zake ni yule ambaye alishika utaya wa punda. Unafahamu utaya wa punda? Hii punda, wale punda, ule utaya aliushikaga hivi, akapambana na maadui 300 akawapiga kwa utaya wa punda, wakaanguka chini. Huyu ndiye Samson tunamzungumzia. Samson tunayemzungumzia ni yule ambaye alikamata mbweha. Mbweha ni aina ya wanyama wadogo wadogo wakali, wajanja wajanja. Aliwakamata 300 akawafunga wawili wawili kwenye mikia, wawili wawili. Alafu alipomaliza akaiwasha moto. Alipowasha akawasukumia kwenye mashamba ya ngano, wakateketeza ngano. Huyo ndio huyo kawekwa magotini. Sijui kama alikuwa ananena kwa lugha sana, rishangala basi randa rabosaka. Unasemaje? Ni asili tu ya nguvu. Ndio jambo linakusema. Sasa hilo ndio linalonitesa. Ah, usijali. Ninavyokupenda nisikwambie kwa nini. Asili, linda sana asili ya nguvu zako. Maadui wasijue asili ya nguvu zako. Maadui wasijue asili ya mafanikio yako. Maadui wasijue asili ya ushindi wako. Maadui wasijue asili ya upenyo wako. Maadui wasijue, haleluya. Mungu akubariki sana. Adui asijue asili ya nguvu zako. Haleluya. Unajua kule mnakopita, najua mnapata hiyo changamoto. Kwa sababu unajua mimi nimeishi maisha ya kawaida. Na watu wengi sana wananifahamu. Wengi sana. Wengi sana wananifahamu. Na wengi wananijua. Na kuna wengine wana nifahamu. Nimeshawahi kuambia hapa, mimi nimefanya kazi Kifumbo hapa, nimefanya kazi Chombo pale, nimefanya kazi pale Usagara pale. Nimekaa hayo maeneo nayajua. Nimetembea kila kona hayo maeneo nayajua. Na watu wengine wananijua pia. Nikiishi maisha ya kawaida, nikinywa mbege na wale watu wengine, tukichukua pia wanawake mtaani, tukifanya chochote kile kabla hatujamjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Na unajua baada ya kumwamini Yesu Kristo na kuwa Bwana na kuanza kumtumikia na kupata upenyo ambao tunapata, kuna watu wanazunguka huko na mambo mengine, wanasema huyo mchungaji wenu anawachuma, anawala tu hela na mambo mengine, amenunua gari zuri, amenunua hivi, nyie mnafanyika. Nyie ni mashahidi. Tulichangisha kununua hiyo gari hapo? Tulichangisha kununua hii gari hapa? Wanasema huyo yani ana hapana. Kila mtu ana asili ya nguvu zake, na hiyo asili ya nguvu zake anailinda kwa jina la Yesu Kristo. Linda asili ya nguvu zako. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Wachungaji ni image kwa ajili ya kanisa, lakini image pia kwa ajili yenu. Wao wanataka mapadre wao tu ndio waendeshe magari. Wanataka tu mapadre wao ndio wavae vizuri, wale vizuri na mambo mengine. Nyie wa kwenu hawastahili. Nyie wa kwenu wanawadanganya. Nyie wa kwenu hawataki kuvaa vizuri. Mimi nimekataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wangu, nimekataa hilo. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja juzi nikakutana naye akaniambia, naona sasa hivi mmempa msaada. Sasa mimi sijamwambia yule kijana na wala sitakwambia, na sasa hivi nasema tu hapa hapa. Sasa naona mmempa msaada, naona Zame amejenga pale kwake, sasa hivi mmeshampa msaada. Kwa hiyo anayefuatia sasa hivi atakuwa ni nani sasa? Wanafikiri unapewa misaada. Sasa mimi nafikiri kama mnapewa misaada ya kujenga, si wangekimbilia huku basi. Bwana asifiwe sana. Lakini Zame ana njia zake, amejenga yeye mwenyewe, amefanya mipango yake, amefanya kazi zake, amefanya hiyo, na tunaweza tukajivunia hiyo. Ana asili ya nguvu zake. Bwana asifiwe sana. Juzi nilikuwa nasafiri, na nilipokuwa nasafiri ghafla nikaingia hapa, na nilikuwa ndio nimerudi. Na unajua huku kanisani kulikuwa na watu wanaomba. Sasa walipokuwa wanaomba, akaja baba mmoja, simfahamu na hata sasa simjui, hata sijui alitokea wapi, na anajaribu kufikiri, lakini kwangu kama alifikisha ujumbe fulani. Kuja akansalimia, ndiyo mtumishi wa Bwana. Vipi mchungaji? Mara hivi ananiita prophet, mara sijui nini. Nikamwambia vipi unasemaje? Sasa yani maisha ni ya ajabu sana. Nikamwambia kweli maisha ni ya ajabu. Na mimi ndio nimerudi, unajua hata ndani sijaingia. Unaona? Nikamwambia unasemaje? Sasa yani mtu anaweza akawa anafanya kazi zake kwa bidii, akapata upenyo, akafanikiwa mwenyewe kwa bidii, watu wakasema ni uchawi. Nikamwambia kweli inakuwaga hivyo nani. Alafu wengine ambao wengine wakiacha kusema ni uchawi, wanasema ni Freemason. Nikasema oh, pale kuna ujumbe nikawa ninapata. Bwana asifiwe sana. Wanafikiri ni Freemason. Wacha wafikiri wanavyofikiri, lakini wewe ndiye unajua tunazo asili ya nguvu zetu, tutazitumia asili ya nguvu zetu. Haleluya. Ndio maana wale mnaojenga bado mimi nitaendelea kujivunia nyie. Jengeni tu. Na kanisa hili linayo hiyo neema ya kujenga tu. Na ndio maana nimekuwa nikisema mara kwa mara hapa, Tulikuwa na Mama Venance hapa alijenga, Mama January pale alijenga, Joseph kule sokoni alijenga, Walter pia amejenga, hata Zame sasa amejenga. Wewe pia utajenga, wewe pia utajenga, wewe pia utajenga, wewe pia utajenga kwa jina la Yesu Kristo. Lakini linda asili ya nguvu zako. Sema amen. Ilinde hiyo, kwa sababu wa maadui wakijua wataipiga. Unajua Delila walichofanya kwa Samsoni ni kushambulia ufahamu wake. Walipofanikiwa kushambulia ufahamu wake, Samsoni aliachilia zile asili ya nguvu. Na unajua, angalia ule swala mtego. Asema hivi, wewe hebu niambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi unavyoweza kufungwa ili uteswe. Ili uteswe. Yaani mimi nafikiri angemwambia katika jina la Yesu, pepo mchafu toka hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini Samsoni anambia wewe sijali tu, mimi nitakwambia, unajua pamoja kwamba nimeua mbweha na hao nani na simba pia nilipambana naye nikamshinda, ila kwako nimekwisha. Kwako nimeisha. Na aliposema asili ya nguvu zake, angalia adui anachofanya. Ukishasema asili ya nguvu zako, kwanza wanakukamata. Alimwambia ili ukamatwe ufungwe. Kwanza wakamkamata Samsoni wakamfunga. Hicho ndio kitu cha kwanza. Lakini kwa sababu kwanza walishambulia ile asili ya nguvu ya kunyoa nywele, walipomaliza wakamkamata wakamfunga, kwa sababu wanajua kwamba hiyo ni njia mojawapo sasa adui anapokupata anakukamata anakufunga. Walipomaliza hapo akaona akiwa anaona atatusumbua, wakamng'oa macho. Unaona, awe kipofu asione. Hii sehemu ya kumshambulia. Walipomaliza kumng'oa macho, maandiko yanasema wakamfunga gerezani, wakamweka kwenye vifungo. Akiwa kwenye vifungo, Biblia inasema akaanza kufanya kazi akisaga ngano kule gerezani, wakamtumikisha. Usikubali kutumikishwa na adui kwa kuachilia asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu zako ni yako wewe. Asili ya nguvu zako ni yako wewe. Asili ya nguvu zako ni yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hao maadui ambao nakwambia wanasema mchungaji anawanyonya watu, anawanyonya. Nimeshawaambia wewe makanisa wanaonyonywa mkifika hapo utakutana nayo. Bwana asifiwe sana. Kuna asili ya nguvu. Delila alifanikiwa hiyo kwa kushambulia asili ya nguvu. Samsoni alicheza. Alichofanya Samsoni, alicheza na dhambi. Dhambi haitakiwi kucheza nayo. Na ndio maana unaona kwa mfano wakati ule wa Yusufu kule Misri alipotakiwa kuanguka katika dhambi ya uzinzi, Biblia inasema alikimbia. Unaona uzinzi ni wa kukimbia. Lakini angalia Mtume Paulo. Mtume Paulo kuna wakati anasema kwamba ikimbieni zinaa. Unaona zinaa ni ya kukimbia. Unajua zinaa tatizo lake ni kwamba inahusisha mwili wote. Unaona macho yanahusika, mikono inahusika, akili inahusika, miguu itahusika. Yaani kila kitu kinahusika katika mambo ya zinaa. Kwa hiyo ni dhambi ya kukimbia, sio ya kucheka cheka na kucheza cheza, na kujadiliana. Hapana, inapotokea mtego wa namna hiyo, Biblia inasema kimbia. Unaona, si kwamba unajua sisi tumeokoka, unajua lakini tunatenda dhambi, unajua mchungaji akijua. Sio ya kucheka, ni ya kukimbia. Ikimbieni zinaa. Kanisa, katika mchana wa leo muda wetu ukiwa umeenda, basi niwaambie tu kwamba unapoona mtego wote kwa jinsi moja ama nyingine, asili ya nguvu zako ni yako, na wakati mwingine hulazimiki kuwashirikisha wengine. Samsoni alipoishirikisha asili ya nguvu zake, ndipo adui walipomshambulia. Yusufu yule wa Misri alipojaribu kushirikisha ndugu zake kwamba jamani, mimi napata nguvu kwenye mambo haya, mimi nina maono katika haya, ndugu walimchukia. Asili ya nguvu zako wakati mwingine ni yako wewe mwenyewe, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mchana wa leo nataka tufanye maombi mafupi, na katika maombi haya nataka watu ambao watatuwakilisha katika kutuombea, pamoja kwamba tutaomba wote kwa pamoja, lakini niwaite hapa wazee wa kanisa kwa muda mfupi, nataka kuwapa kazi. Njooni hapa, simameni hapa. Mmoja asimame hapa mwisho, mmoja asimame hapa. Njooni, njooni kama askari haraka. Mwingine hapa, mwingine pia pale. Bado hamjatosha. Njoo. Mama nani ametoka? Njooni, njooni.
Njoo mama. Njoo simame hapa. Na maskofu pia aje. Okay, bado mzee mmoja. Mzee Mushi njoo. Mushi njoo tuwakilishe hapa. Sogea hivi hatua moja kidogo. Sogea tu tena. Sogea tu tena. Okay, sawa. Diana basi natosha, asante. Maskofu njoo hapa. Sasa nataka ninyi wazee mtakwenda kutuongoza kwenye maombi. Haya maombi tutaomba kwa pamoja. Lakini ninyi mtakachukua mnakilenga na kukiombea ni hizi hatua tano ambazo tumezitaja. Nimezieleza kwa kirefu. Kwa hiyo Nimrod utaomba juu ya hatua ya kwanza ambayo tunatakiwa kukimbia maadui, lakini kukimbia si katika hali ya udhaifu. Kuondoa shari. Kwa hiyo tukwenda kuliombea hilo, lakini mzee wetu Mushi hapa kuna jambo la pili ambalo nimesema. Nimesema nini la pili kwa wale ambao wameandika? Jambo la pili, kuwapiga upofu. Mzee Mushi ataombea kwa ajili ya kuwapiga upofu adui. Wasione ndoa zetu, wasione kazi zetu, wasione biashara, wasione maisha yako pia. Wasione, inawezekana. Lakini jambo la tatu tumesema nini? Kufanya kutumia nguvu zilizoko ndani yetu. Naomba tunaenda kuomba kwa ajili ya ile nguvu iliyoko ndani ya kila mmoja iweze kuinuka na kutenda katika maisha ya watu wanapokuwa makazini, kwenye biashara, popote kwenye familia, ile nguvu iinuke ndani yao iweze kuwasaidia, na hiyo inawezekana ikatokea. Sawa, jambo la nne nisema kulinda moyo wako. Elisha tunakwenda kuomba juu ya kulinda moyo wako. Kanisa, kila mmoja alinde moyo wake kuliko chochote ambacho analinda. Kwenye moyo ndio kuna hazina, kuna uzima unaotoka pale. Shetani anapenda kuchafua moyo. Akishachafua moyo ukachafuka, wanapata mlango. Ndio maana unakuta adui wamemshambulia mtu, akasema kwa nini wameshambulia? Mbona sisi ameokoka, ulinzi wa Mungu ulikuwa wapi? Wanavuruga kwanza moyo, amani ipotee. Wakisha wanashambulia. Jambo la mwisho, chanzo, asili ya nguvu zetu. Tunakwenda kuomba juu yao. Tusimame kanisa. Lakini maaskofu watakwenda kuomba juu ya yote na kuliombea kanisa. Sasa wakati maombi haya watakwenda kupeleka, unaweza kupeleka hivi moja kwa moja ukiwa hapa, kwa sababu tunaomba kwa pamoja. Hata kama mic inachoka, lakini maaskofu watakwenda kuombea yote kwa ujumla. Wewe pia nataka uweze kuomba. Na nataka uombe kwa kumaanisha. Unajua mimi natamani kanisa hili maadui mwashinde. Mpate upenyo katika ndio ninalotamani. Natamani kusikia shuhuda za ushindi na mafanikio. Natamani kuwaona mkienda katika viwango vingine. Natamani ukija hapa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu usiwe kama ulivyo. Natamani kuona mabadiliko, ndio moyo wangu jinsi ulivyo kama unataka kujua. Kwa hiyo wakati tunakwenda kuomba kila mmoja kwa jinsi yake, lakini kumwambia Mungu amsaidie katika hawa maadui ambao tumezungumzia. Tumezungumzia wa kwanza wale ambao ni ndugu na marafiki wa karibu wa uongo, tumezungumzia wale watu wapumbavu, na tumezungumzia hili swala la maadui wa waziwazi. Sasa katika siku ya leo tunataka tuombe kwamba Mungu atusaidie hao maadui wa wazi, angalia, twaweza kuwashinda, twaweza kuwashinda. Biblia inasema hivyo. Lakini je, uko tayari? Hapo atakuwa akiomba kwa ujumla kuliwakilisha kanisa. Mama Askofu atakuwa akiomba kwa ajili ya yote, lakini maombi yako ni muhimu mchana wa leo. Weka mikono juu. Hebu sema Bwana Yesu. Kwa sababu sema Bwana Yesu. Kwa sababu sema Bwana Yesu. Mchana wa leo niko mbele zako, maana wewe ni Bwana, unatosha, una nguvu, unaweza. Nisaidie kuwashinda maadui wote wa waziwazi kwa jina la Yesu. Kila adui wa waziwazi kwenye maisha yangu mchana wa leo ninamshinda kwa jina la Yesu. Mchana wa leo adui yoyote wa waziwazi kwenye maisha yangu ninamshinda kwa jina la Yesu. Ninamshinda kwenye kazi yangu, ninamshinda kwenye familia, ninamshinda kwa watoto wangu, ninamshinda kwenye huduma, ninamshinda kwa jina la Yesu. Twende mbele za Bwana.
Upofu kwa damu ya mwanakondoo. Hawataona mafanikio yetu, hawatajua kazi zetu, hawatafuatilia ndoa zetu, hawatafuatilia kazi zetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Utazilinda kazi zetu, nazo zitakuwa salama wakati wote kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutukuza Bwana Yesu kwa sababu ya kazi yako njema na uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Asante e Bwana kwa sababu ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, utamsaidia kuweza kulinda moyo wake, kulinda moyo kuliko ni kitu chochote tunacholinda katika jina la Yesu Kristo, kulinda mbali na makwazo, kulinda mbali na vitu vibaya visiharibu mioyo yetu. Bwana asante kwa sababu wewe ni mwaminifu, utakuwa pamoja nasi ukitusaidia katika hali zote kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msaidie mwanamke, msaidie mwanaume, msaidie mtoto, msaidie kijana, msaidie kila mmoja kuweza kulinda, kulinda moyo, kulinda moyo, kulinda moyo mbali na makwazo mbalimbali, kulinda moyo mbali na maneno mabaya umizayo, kulinda moyo mbali na vitu vibaya vinavyotokea, vinavyotumwa katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wangu na Bwana wangu, asante kwa sababu ya kanisa, maana ninajua kila mmoja anayo asili ya nguvu ambayo Bwana umeachilia juu yake katika jina lipitalo majina yote. Asante Bwana wangu na Mwokozi wangu, kwa maana kila mmoja atalinda chanzo cha nguvu ambayo Bwana umeachilia katika maisha yake. Acha kila mmoja aweze kulinda, ikiwa ni katika maombi, kila mmoja aweze kuomba, ikiwa ni katika ibada, kila mmoja aweze kuabudu, ikiwa ni katika utumishi, kila mmoja aweze kutumikia sawa sawa na mapenzi yako kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi wangu, kwa sababu kila mmoja atasaidiwa nawe. Neema yako ipita akili na fahamu ikapate kutusaidia, ikapate kutuinua, ikapate kutuvusha, ikapate kutubeba kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu unaweza. Asante Bwana kwa sababu unatosha, nawe utakuwa pamoja nasi katika mambo yote, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe peke yako Bwana ukatende mambo makuu katika maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Ukiwa umefunga macho yako tafadhali, na viongozi wetu wakiwa hapa mbele, inawezekana kuna adui wa waziwazi ambaye amekuwa akifanya vita na wewe. Inawezekana kuna adui wa waziwazi ambaye amekuwa akikufuatilia na kwa namna moja ama nyingine amekuwa akikusumbua. Basi tuko hapa mahali hapa kwa ajili ya kukuombea. Kama uko mahali hapa utakuja mbele, wapo watumishi wa Mungu wataomba kwa ajili yako ili kukuombea uweze kushinda maadui hao, ili kukuombea uweze kushinda vile vitu wanavyoleta kwako, ili kukuombea uweze kushinda wa maadui kwa namna moja ama nyingine. Kama ni upo mahali hapa, fanya haraka kwa haraka, fanya kwa haraka zaidi tafadhali. Viongozi, naomba weka mikono juu yao uweze kuomba juu ya watu hao. Weka mikono uweze kuomba, weka mikono. Muombe kila mmoja kwa jina la Yesu. Muombe kila mmoja kwa jina la Yesu. Hebu tuombe, tuombe, tuombe. Omba, waombe, waombe, weka mikono. Weka mikono uweze kuomba. Muombe mwanamke huyu, muombe mwanaume, muombe aweze kushinda. Muombe aweze kushinda. Muombe aweze kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa. Tunawaleta tena mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wewe ni Baba wa neema, Mungu wa neema tele. Sante kwa ajili ya kila binti aliyeko mahali hapa. Sante kwa ajili ya mwanamke, asante kwa ajili ya mwanaume katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, kama ambavyo tumeomba kwanza, basi Bwana ukapata kuwasaidia, wape neema ya kukaa mbali na wale watu wabaya katika jina la Yesu Kristo, kuwakimbia na kuwaepuka katika jina la Yesu Kristo. Wape hekima iliyo safi na nzuri yenye kupendeza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini Bwana, wasaidie kulinda mioyo, wasiharibiwe mioyo na watu wale, wasivunjike moyo kwa ajili ya watu wale, wasiharibiwe mioyo kwa ajili ya watu wale, wasilie kwa ajili ya watu wale, kwa kuwa Bwana utakuwa upande wao, kwa kuwa Bwana utawasaidia Kwa maana Bwana utaongoza kwa namna kipekee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana, kwa sababu ninajua kila mmoja anaye asili ya nguvu, anaye asili ya nguvu, anaye asili ya nguvu. Baba, msaidie aweze kuinuka katika asili ya nguvu yake, ikiwa ni maombi. Bwana msaidie, mwezeshe mwanamke huyu, mwezeshe mwanaume huyu, mwezeshe kijana huyu, mwezeshe kila mmoja kwa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema ipitayo akili na fahamu ikapate kuongoza, na Bwana ukapate kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Na kutukuza Mungu wangu mwema, kwa maana utakuwa pamoja na watu hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Unawaona watoto wako hawa hawakuja kwa maana wanahitaji msaada wa mwanadamu yoyote, lakini Kristo wanahitaji msaada waliotoka kwako. Neema yako basi Bwana ikapate kuwa juu yao, ile inayotufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia ikapate kudhihirika katika maisha yao. Ile neema ambayo inaweza kutakasa mioyo yao ikapate kuwepo juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lakini Bwana, kwa neema hiyo hiyo ukawatie nguvu, ukawatie nguvu za kushinda, ukatie nguvu za kuwezesha, ukawatie nguvu za kuinuka zaidi katika kila jambo la kimungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka kwamba watakuwa kichwa wala hawatakuwa mkia katika jina la Yesu. Hakuna yeyote mwenye nguvu ya kuwashusha, kwa maana Bwana umekwisha kuwainua. Hakuna mtu yeyote mwenye nguvu ya kuwarudisha nyuma, kwa maana Bwana umeshaweka mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hivyo ndivyo watakavyokuwa. Bwana, asante kwa sababu ya neema kubwa ya ajabu ambayo Bwana itawapa kung'aa mbele za maadui zao katika jina la Yesu Kristo, na kufanikiwa mbele za maadui zao katika jina la Yesu Kristo. Watafanikiwa katika kila walifanyalo, watafanikiwa katika kila walitendalo katika jina la Yesu Kristo. Na kutukuza Bwana Yesu kwa sababu ya nguvu yako ambayo unaachilia kwa watu, na utawabadilisha, utawatofautisha na watu wengine, na watu wote na wale maadui watakuona wewe Kristo ndani ya watu hawa. Kupitia jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi, makofi mengi kabisa.